Hii ndiyo jumla ya maneno
Hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Kwa hiyo wanaomcha Mungu wamejitenga na uovu, kisha wanashika amri za nani?
Amri za Mungu
Amri za Mungu zote, hata ile ya Sabato. Amri za Mungu ni ngapi?
ni 10.
Ni 10, si ndio?
Naam.
Sasa kwa hivyo Danieli akafunuliwa ndoto ya mfalme Nebukadneza, na alipofunuliwa ndoto ya mfalme Nebukadneza, maana tunataka kuelewa ufalme wa jiwe ni ufalme gani, na ufalme huu unakuja kuangamiza falme zote na kuzivunjavunja na kusimama milele hata milele. Ufalme wa jiwe ni ufalme gani? Ndiyo swala tunataka kuangalia katika kitabu cha Danieli 2:44. Lakini nataka tuanzie kule juu ili tuweze kuelewa Danieli alipotafsiri ndoto ya mfalme Nebukadneza alisemaje? Danieli 2:35, soma.
Ndipo kile chuma
Anzia ngapi? 30 na ngapi? 31.
31 inasema hivi: wewe e mfalme, uliona tazama sanamu kubwa sana.
Soma. Wewe e mfalme uliona na tazama, rafiki, uliona na tazama sanamu kubwa sana,
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana
na hii sanamu ilikuwa kubwa sana
na mwangaza wake mwingi sana.
na ilikuwa na mwangaza mwingi sana.
Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Nipe habari.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Ilikuwa ni kichwa cha dhahabu safi,
kifua chake na mkono yake ni ya fedha,
na kifua na mikono ni ya fedha,
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo,
tumbo na kiuno shaba, na miguu ni ya chuma, na nyayo za miguu ni nusu chuma na nusu.
na nusu udongo.
Endelea.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono.
Bila na ushike hiyo pointi, hakuna mikono ya mwanadamu ilitumika kwa ajili ya kuchonga nini hiyo jiwe.
Hiyo jiwe.
Na maandiko haijasema hiyo jiwe imetoka mbinguni, ama imesema hivyo?
Hapana,
Hapana, maandiko amesema jiwe lilichongwa bila kazi ya mikono.
Ya mikono.
Nipe habari.
Nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
Na ile jiwe likapiga sanamu miguu yake
iliyokuwa ya chuma na udongo,
iliyokuwa ya uchuma na udongo,
ikaivunja vipande vipande.
na ikaivunja vipande vipande.
Ndipo kile chuma na ule udongo,
Ndipo kile chuma na ule udongo na shaba na hata fedha na ile dhahabu
na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunja vipande vipande.
Ala, jiwe liligonga wapi? Hapa kwa nyayo, si ndio?
Nyayo. Naam,
Na hapa kwa nyayo kuna nini? Kuna udongo na chuma, si ndio?
naam,
Lakini maandiko yanasema ule udongo na kile chuma na shaba na fedha na dhahabu zikavunjwa vipande vipande.
na dhahabu Vipande vipande.
Kwani dhahabu, fedha na shaba kwani zilikuwa huku?
Hapana.
Sasa hiyo ndio kitu nataka ufikirie. Tuko pamoja eh?
Naam,
Maandiko yanasema hizi zote zikavunjwa vipande vipande.
vipande vipande.
Nipe habari.
Pamoja vikawa kama makapi ya viwanja ya kupepetea wakati wa hari, upepo ukavipeperusha
Nipe habari. Maandiko yanasema upepo ukapeperusha,
hata pasionekane mahali pake.
ndiyo,
Na ile jiwe lililoipiga hiyo sanamu
na jiwe ambalo lilipiga ile sanamu
likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote,
ikawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote.
Dunia yote.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Kwa hiyo nataka tuende polepole ili tuelewe. Ile sanamu ambayo Nebukadneza alionyeshwa ilikuwa na tafsiri yake. Ndiyo, ilipeana tafsiri yake. Tafsiri yake ilikuwa ni nini? Mungu alikuwa anataka kumaanisha nini alipozungumza na Nebukadneza kwa njia ya ndoto, na pia hiyo ndoto akamletea Danieli ili amtafsirie mfalme Nebukadneza, maana hakuelewa. Alipotafsiri alisemaje? 36, twende soma.
Inasema hivi: hii ndio ile ndoto,
Maandiko yanasema hii ndio ile ndoto,
nasi tutaihubiri hata tafsiri yake mbele ya mfalme.
nasi tutahubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Wewe e mfalme, e mfalme wa falme,
Nebukadneza alikuwa akaitwa mfalme wa falme.
na Mungu wa mbinguni amekupa habari na uwezo na nguvu
Mungu wa mbinguni amekupatia ufalme na uweza na nguvu, ndiyo, akaambiwa kila mahali watakao wanadamu.
na utukufu, na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa porini na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, na amekukumilisha juu ya hao wote.
Safi, ndiyo, amekumilikisha juu ya hao wote.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu,
Wewe ni kichwa cha dhahabu. Kwa hiyo mfalme Nebukadneza akaambiwa ni kichwa cha nini?
Ni cha dhahabu.
Kwa hiyo kichwa cha dhahabu, malizia andiko tusikie.
Na baada ya zamani zako
Ya zamani za mfalme Nebukadneza
Utainuka ufalme mwingine mdogo mdogo kuliko wewe,
utainuka ufalme mdogo wa pili, mdogo kuliko
kuliko wewe,
ufalme uliokuwa unatawaliwa na mfalme Nebukadneza.
Nebukadneza.
Nipe habari.
Na ufalme mwingine wa tatu wa shaba
Na ufalme wa tatu wa shaba Nipe habari.
utakayetawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, utakuwa na nguvu mfano wa chuma, Kwa maana chuma huvunja vitu vyote
Na ufalme wa nne Ati nini? Nipe habari. Kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
na kuvishinda, Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote,
Na kama vile chuma kisetavyo, rafiki angalia, kama vile chuma kisetavyo vitu hivi vyote,
ndivyo utakavyovunja na kuseta.
Ndivyo ufalme ule utakavyovunja na kuseta. Kwa hiyo ufalme wa mwisho, ili utawale, utavunja na kuseta ili utawale. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hiyo unafanya kitu kinaitwa divide And rule.
And rule.
Kwa pamoja?
Naam.
Kwa hiyo ufalme ile utavunja vunja ndio utawale. Lakini ufalme wa kwanza ulivunja vunja ndio utawale?
Hapana.
Wa pili?
Hapana.
Wa tatu?
Hapana.
Lakini ufalme wa nne wa chuma utavunja vunja na kutawala. Divide and Ufalme wa nne.
And rule.
Na Danieli akaonyeshwa falme hizi. Hebu malizia andiko kwanza.
Inasema hivi, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake,
Twende. Baada ya kuonekana chuma hapa kwa nyayo kulikuwa na nini? Soma tusikie.
Ilikuwa nusu udongo wa mfinyanzi
Kukawa na nusu udongo wa mfinyanzi.
na nusu chuma.
Kwa hiyo chuma kimeisha ama kinaendelea?
Kinaendelea.
Chuma kinaendelea, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo ufalme wa chuma unafanya nini?
Unaendelea.
Unaendelea. Kwa hiyo hauishi. Ufalme wa chuma hapa ilikuwa ni chuma kabisa peke yake. Kwa pamoja?
Naam.
Lakini tukifika hapa chuma hakiishi, kinaendelea, lakini kinachanganyika na nini?
Na udongo.
Na udongo wa mfinyanzi. Shika hiyo pointi, udongo wa Nipe habari.
Mfinyanzi. Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Ufalme ule utakuwa ni ufalme ulio ndiyo, kutaa.
Gawanyika, lakini ndani yake zitakuwamo nguvu za chuma.
Kwa hiyo ufalme wa mwisho ni ufalme uliogawanyika. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu sehemu zimegawanyishwa, na kila sehemu imepewa rais wa kutawala ama mfalme wa kutawala.
Wa kutawala.
Lakini kutakuwa ndani yake nguvu za nini?
Nguvu za chuma.
Kwa hiyo nguvu ambazo zilikuwa hapa, nguvu za chuma zitakuwa hapa. Tuko pamoja?
Naam.
Haya, soma tusikie.
Kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope.
Kwa hiyo kile chuma baada ya kuwa kimechanganyika na udongo wa mfinyanzi, ule udongo wa mfinyanzi unageuka unakuwa udongo wa Wa matope.
Wa matope.
Udongo ulikuwa na mfinyanzi, ukashikana chuma, ukageuka ukawa udongo wa matope. Shika hiyo point. Tunaenda polepole tuelewe. Kwa pamoja eh?
Naam.
Sasa soma 44 sasa.
Inasema hivi.
Malizia kwanza mahali ulikuwa unasoma.
Na kama vile vidole vya zile nyayo,
Na kama vile ulivyoona vidole, vidole ni ngapi?
Ni 10.
Vidole ni ngapi?
Ni 10.
Kama vile ulivyoona vidole vya nyayo
Vilikuwa nusu chuma na nusu udongo,
zilikuwa nusu chuma na nusu udongo.
Kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Ndiyo, Na nusu yake umevunjika. Tulia pale. Kwa hiyo hapa kwa vidole kutakuwa ni ufalme uliogawanyika, na ufalme ule utakuwa wa vidole. Hapa vidole utakuwa ni ufalme uliogawanyika.
Uliogawanyika.
Vidole ni 10. Kwa hiyo ufalme ule inamaanisha kwamba utagawanyika sehemu ngapi?
Sehemu 10.
Sehemu 10. Kwa pamoja?
Naam.
Na ule ufalme uliogawanyika, maandiko yanasema, angalia, ule ufalme uliogawanyika unasema, maandiko yanasemaje? Inasema ya kwamba ni katika siku za wafalme hao. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba ni wafalme wengi watakuwa wanatawala, Si mfalme mmoja.
Wanatawala.
Lakini mfalme wa kwanza aliyetawala ni mfalme mmoja, si ndio?
Ni mmoja. Naam.
Akitolewa anaingia mwingine, anatawala akiwa peke yake.
Peke yake.
Ufalme wa pili vivyo hivyo, si ndio?
Naam.
Na hata ufalme wa tatu, Lakini tukiingia ufalme wa nne kuna kitu kinabadilika.
Watatu.
Unaona miguu ikiwa na nini? Miguu ni ngapi?
Mbili.
Mbili. Miguu ni mbili. Kwa pamoja eh?
Naam.
Sasa tuanze kuangalia maandiko. Ukiangalia kitabu cha Danieli 7, si utaona Danieli 7 kuna Danieli ameonyeshwa hizi falme kwa njia ya wanyama. Unagundua hivyo? Danieli 7 anaonyeshwa hizi falme kwa njia ya wanyama.
Ya wanyama
Wanyama wakubwa ngapi?
Wanne.
Wanne. Mnyama wa nne akawa na pembe ngapi?
Pembe 10.
10. Alafu pembe ile ikainuka katikati ya zile pembe 10 ikakuwa tatu, na ile pembe ndogo ilipoinuka ikawa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kinanena maneno makuu. Tuko pamoja?
Naam.
Haya, wacha tupige hatua. Wale wanyama wane ambao Danieli alionyeshwa, aliambiwa ni nini? Tumeshaelewa hizi sehemu ni ufalme wa kwanza unatawaliwa na nani?
Ufalme.
Baada ya zamani zake kutainuka ufalme wa pili mdogo kuliko wake, baadaye kutainuka ufalme wa tatu wa shaba, alafu baadaye ufalme wa nne ufalme wa chuma, alafu kwa nyayo kutakuwa na nusu chuma na nusu udongo, mpaka na hizo vidole, nusu chuma na nusu udongo.
Nebukadneza. Wa chuma, na nusu udongo,
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Naam.
Sasa tupige hatua. Katika Danieli 7 alisema hao wanyama wakubwa wane wanasimamia nini? Maana hao wanyama wakubwa wane, mnyama wa kwanza anaitwaje? Simba. Wa pili wa tatu wa nne mnyama wa kutisha, si ndio?
Dubu, chui, Naam.
Ndiye alikuwa na pembe ngapi?
Pembe 10.
10. Baadaye kukainuka pembe mdogo akang'oa pembe tatu, kabaki ngapi? 7, si ndio? Bado ndio hii. Mnyama wa kwanza simba, wa pili dubu, wa tatu alafu wa mwisho mnyama wa kutisha.
Dubu, chui, wa kutisha.
Lakini hapa kuna pembe 10, baadaye panainuka pembe mdogo, ndio huyu anang'oa pembe tatu, zinabaki ngapi? 7. Wacha tuende polepole. Hawa wanyama maana yake ni nini? Danieli 7:17. Wanyama maana yake nini? Soma hiyo.
Inasema hivi, Danieli 7:17.
Twende. Soma.
Inasema samahani, inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne
Ndiyo. Barikiwa. Hawa wanyama wakubwa walio wane
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wane watakaotokea duniani. Angalia mwenzako asije akaanguka. Soma. Ni wafalme wane watakaotokea duniani. Kwa hiyo maana ya mnyama ni Angalia mwenzako, be your brother's keeper.
Duniani. Ni ufalme.
Unamshtua kidogo. Maana ya mnyama ni Ni ufalme.
Ni ufalme.
Danieli 7:23, twende.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huyo mnyama wa nne Asante. Kwa hiyo nataka nianzie mbali ili wale ambao ni wageni tuelewe pamoja, si ndio? Kwa hiyo maana ya wanyama ni Ni ufalme.
Ni ufalme.
Mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza, mnyama wa pili ufalme wa pili, Na mnyama wa kwanza tumeambiwa ni ufalme unaotawaliwa na mfalme Nebukadneza.
Wa pili. Nebukadneza.
Kwa pamoja?
Na
Nebukadneza alikuwa ni wa ufalme gani? Yeremia 50:17. Yeremia 50:17, soma hiyo.
Kitabu cha Yeremia 50:17.
Soma.
Inasema hivi, Israeli kondoo aliyetawanywa,
Ndiyo. Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Simba amemfukuzia mbali.
Simba mnyama wa kwanza, si ndio huyu?
Naam.
Alimfukuzia mbali, twende.
Kwanza mfalme wa Ashuru amemula,
Mfalme wa Ashuru amemula,
na mwisho Nebukadneza huyu, mfalme wa Babeli, Mfalme wa Babeli,
na mwisho Nebukadneza huyu, Ati Nebukadneza mfalme wa nini? Ndiyo huyo. Ndiyo huyo. Nebukadneza alikuwa mfalme wapi?
Wa Babeli.
Wa Babeli. Kwa pamoja, eh? Kwa hiyo ufalme wa kwanza kwa ufupi ni ufalme wa nini?
Naam.
Wa Babeli, si ndio?
Babeli. Naam.
Ni ufalme wa Babeli. Sasa sitaki kuzungumzia hizo falme sana, nataka kuzipitia pitia, maana lengo langu ni wapi?
Nyayo.
Hapa hapa kwa nyayo na hapa kwa hii. Kwa pamoja, eh?
Naam.
Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa pili ni gani? Danieli 5:25, soma. Baada ya Nebukadneza kutawala, aliinuka mfalme mwingine katika ufalme huu wa Babeli tu, ufalme wa Kaldayo, anaitwa Belshaza, si ndio?
Naam.
Akatumia vyombo vya hekalu la Mungu kunywa hapo Kiganja cha mkono kikakuja kikaandika ukutani, mene mene tekeli na peresi.
Kunywa pombe.
Aliyekuja kutafsiri nani? Danieli akasema hivi, twende.
Danieli. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekeli na peresi.
Maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekeli na peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameusahau ufalme wako na kuukomesha.
Gani? Mungu akahesabu ufalme wa Babeli na akaukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepunguka.
Tekeli, Twende.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Peresi, ufalme wako umegawanyika.
nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Ati ufalme wa pili unaingia kutawala unaitwaje?
Wamedi na Wajemi.
Inaitwa Medo-Persian Empire, Kiingereza. Wamedi na Waajemi, Media and Persia, Medo-Persian Empire. Tuko pamoja, eh?
Naam.
Ufalme wa kwanza unaitwa unafananishwa na kichwa cha dhahabu, unafananishwa na mnyama anaitwa, tuko pamoja?
Babylon. Na simba. Naam.
Ufalme wa pili unafananishwa na nani?
Na dubu.
Na dubu, Na pia unafananishwa na kifua na mikono ya fedha.
Na ya fedha.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Mpaka hapo. Ufalme wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili unaitwa Wamedi Wajemi. Ili Mungu asituache tena kwa giza, tukwame hapo kwa ufalme wa Medi Wajemi. Akaleta ndoto nyingine kwa Nebukadneza, kwa Danieli. Kwa Danieli akaleta ndoto nyingine ya Danieli 8, utaanzia mstari wa kwanza kwa wakati wako, uteremke mstari wa tatu, wa nne, ukiteremka akaleta ndoto nyingine ya kondoo mume, alafu beberu mwenye manyoya mengi aliyekuwa na pembe mashuhuri, si ndio? Alafu hii pembe mashuhuri baadaye ikavunjika, kukainuka pembe ngapi? Nne. Tuko pamoja? Unajua najaribu kukusaidia kuelewa hata hii pia hii. Ili hata yule ambaye ni mgeni, si hata yeye anaelewa? Hakuna mtu asielewa mpaka hapo. Kwa pamoja eh? Kwa hiyo simba baada ya kung'olewa manyoya na kusimama akajiinua, baadaye aliwekwa chini, akawekwa chini ya ufalme wa Medi na Waajemi. Sasa Danieli 8 Mungu akaongeza ndoto nyingine ya kondoo mume na beberu. Tuko pamoja?
Naam.
Huyu beberu alikuwa na pembe mashuhuri ikavunjika. Ilipovunjika zikainuka pembe ngapi?
Nne.
Nne. Sasa msomaji,
Naam.
piga hatua Danieli 8 soma 20. Alipoonyeshwa Danieli 8, alipoonyeshwa hao wanyama wengine wawili aliongezewa na akaonyeshwa habari za pembe. Angalia Danieli 8:20, tafsiri yake inasema,
Yule kondoo mume uliyemwona
huyu kondoo mume uliyemwona aliye na pembe mbili,
mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Medi na Wajemi.
ati ni ufalme wa Medi Kwa hiyo ufalme wa Medi na Wajemi, Danieli 2, kifua na mikono ya fedha.
Na Wajemi.
Upande mmoja wa kifua na mkono mmoja wa Medi, upande mwingine wa kifua na mkono mwingine wa Ajemi. Tuko pamoja? Ndugu ameinua upande mmoja, upande mmoja wa Medi, upande mwingine wa Ajemi.
Wajemi.
Huyu kondoo mume ako na pembe mbili na moja ni refu kuliko ingine. Pembe hizi mbili zinasimamia Wamedi na Waajemi. Pembe moja ikawa ndefu kuliko ingine, iliyokuja baadaye ndio ilikuwa ndefu zaidi. Wamedi walikuja wa kwanza, Waajemi wakakuja baadaye. Tuko pamoja? Wakapata nguvu kuliko Wamedi. Kwa hiyo pembe iliyoinuka kuliko ingine ni Waajemi, ndio walikuja baadaye wakapata nguvu kuliko Wamedi.
Wamedi.
Nani angeelewa kufika hapo? Angalia mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake inasimamia maeneo matatu aliyoteka ufalme wa Medi wa Wajemi. Ili kulandia waliteka Egypt, Misri, Libya, si Libya, Libya na Babiloni ama Babeli. Kwa pamoja mbavu tatu. Ndio maana ukisoma ile Danieli 8 mstari wa 4 itakwambia huyu kondoo mume alisukuma kuelekea upande gani? Magharibi, kaskazini na kusini. Kwa pamoja kusini ni wapi? Ni Misri. Misri ni kusini. Tutakuja kufundisha Misri ni kusini kwa Biblia. Kusini ni Misri. Kwa pamoja ndio iko kusini ama upande wa chini wa Yerusalemu. Yerusalemu ndio iko katikati ya mataifa.
Ya mataifa.
Ya mataifa. Juu, north. North. Babeli, alafu nyingine Libya. Kwa pamoja eh? Tuko sawa mpaka hapo? Sasa ufalme wa Medi wa Wajemi si umeinuka duniani? Si tumeshaona ufalme wa Medi wa Wajemi si ndio ulitawaliwa na Dario ambaye alikuwa ni Mwamedi, baadaye wakatokea Koreshi, Cyrus ambaye ni Mwajemi. Wamedi wakaacha kutawala. Ikawa sasa wafalme anatoka upande wa Wajemi, si upande wa Wamedi. Akainuka Koreshi ama Cyrus Mwajemi, akainuka Dario Mwajemi, akainuka Artashasta, akainuka mfalme Ahasuero. Umesikia habari za mfalme Ahasuero? Angalia mwenzako, angalia mwenzako. Baada ya ufalme wa Medi na Wajemi, ni ufalme gani unafuata? Soma tusikie hapo hapo mahali unasoma.
Inasema hivi, Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni ufalme wa Yunani.
Twende. Na huyu beberu ako na manyoya mengi Ni ufalme wa Uyunani, Grecian Empire, ufalme wa Yunani, si ndio huu?
Empire. Naam.
Ndio unafananishwa na mnyama anaitwa chui, ako na vichwa ngapi? Nne. Ndio maana hii beberu ilipoinuka ikiwa na pembe ndefu moja mashuhuri, baadaye kugeuka pembe nne sawa na vichwa vinne. Ndio maana unafananishwa na tumbo la kinywa cha shaba. Shaba Danieli 2, chui Danieli 7, Danieli 8 mnyama anaitwaje?
Beberu.
Beberu mwenye manyoya Na alikuwa na pembe mashuhuri.
Manyoya mengi.
Sasa ufalme huu unaitwa ufalme wa Ugiriki, Grecian Empire, Greece, Uyunani Kiswahili. Soma tusikie.
Inasema, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake
Ndiyo. Na hii pembe kubwa iliyo kati ya macho yake
ni mfalme wa kwanza.
Ni mfalme wa kwanza kutawala kwenye ufalme wa Ugiriki, anaitwa Alexander the Great, si ndio? Watu wamesoma shuleni hivyo.
Naam.
Iskanda Mkuu Kiswahili anaitwa Iskanda Mkuu, Kiingereza anaitwa Alexander the Great.
The Great.
Kwa pamoja, eh?
Naam.
Baada ya kufa kwake, malizia andiko.
Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika,
Kwa hiyo hii baadaye hivi pembe ikavunjika, Alexander the Great akafa. Tuendelee.
Ambayo badala yake zilisimama pembe nne.
Badala yake zikasimama pembe ngapi?
Pembe nne.
Pembe nne, pembe nne sawa na vichwa vinne. Tuko pamoja?
Naam.
Zikasimama pembe nne mzee, zikasimama pembe nne sawa na vichwa vinne.
Naam. Vinne.
Hizo zinasimamia majenerali wanne walioinuka kutawala baada ya Alexander the Great kufa. Hao wanne, mmoja anaitwa Kasanda, wa pili anaitwa Lysimachus, wa tatu anaitwa Ptolemy, wa nne anaitwa Seleucus. Wangapi hao? Wane. Tuko pamoja, eh? Unaona vile historia ya dunia imewekwa katika Biblia? Yaani Biblia ni ya ajabu. Kama huwezi kuamini Biblia, sijui unaweza amini kitabu kingine gani? Maana Biblia iko na historia ya ajabu. Wale ambao hawajaelewa unabii wa Biblia ndio wanaanza kusema Biblia haiwezi eleweka, haiwezi hapana. Anayetusaidia kuelewa ni Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Wa Mungu. Wahubiri wa uongo ndio wanaanza kukwambia ati Biblia ukisoma sana Biblia utapatwa na kichaa. Anataka usisome. Atasema unapatwa na wazi. Umesikia slogan kama hiyo? Nimesikia sana nikiwa ibada za Jumapili. Ati ukisoma Biblia sana utapatwa na wazimu. Uongo. Hiyo ni uongo, ili usisome Biblia, ili usielewe mapenzi ya Mungu ni yapi na vile Mungu ameweka unabii wake. Sasa tumefika ufalme wangapi? Watatu, si ndio? Tumefika ufalme wa tatu. Unauona eh? Ufalme wa Ugiriki. Baada ya ufalme wa Ugiriki, ufalme wa nne ambao ulishika watu wa Mungu mateka ulikuwa ni ufalme gani? Soma. Unafananishwa na chuma, si ndio? Na tulisoma wakati fulani kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47. Usiende huko, mimi nataka uende Yohana 11. Tukaone ya kwamba Mungu anasema atafukizia Israeli mbali na watakuwa na uhitaji wa vitu vyote, watashikwa mateka na adui zao na watakuwa na uhitaji wa vitu vyote. Na anasema huyu adui ambaye analeta ni kongwe la chuma, ufalme wa chuma.
Wa chuma.
Ni ufalme gani wa chuma ulishika wana wa Israeli mateka mpaka wakakosa chakula, wakawa na uhitaji wa vitu vyote? Yohana 11:47, soma.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini?
Twende. Wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Huyu mtu anafanya miujiza mikubwa.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja.
Ati nini?
Warumi watakuja.
Kwa hivyo ufalme wa nne unafananishwa na miguu ya chuma, unafananishwa na mnyama wa kutisha wa Danieli 7.
Ya chuma, wa kutisha
Hii Danieli 2, hii Danieli 7. Ufalme wa nne unaitwa ufalme wa Warumi, Romans. Warumi watakuja, watatuondolea
mahali petu na taifa letu.
Na ni kweli alifanya hivyo. Ilipofika mwaka wa 70 AD, Yerusalemu ilizingirwa na Waroma Wakaangamizwa, si ndio?
Kabisa. Naam.
Ikaangamizwa Yerusalemu. Kwa pamoja? Naam. Kwa hiyo ufalme wa nne kufika hapo ni ufalme wa nini? Wa Roma. Lakini hapa kwa nyayo bado kuna nguvu za chuma, nguvu za Roma. Kwa nini Mkenya? Kwa nini Mkenya aende akafungwe ama ashtakiwe na sheria za Kirumi na si Mrumi? Kwa nini? Inamaanisha sheria zenye kutawala dunia hata saa hii ni sheria za nini?
Za Rumi.
Za Rumi.
Roman statute.
Umesikia mambo ya International Criminal Court? ICC, International Criminal Ni mahakama kuu ya kimataifa imejengwa katika sheria za Kirumi, si ndio?
Court.
Ndio maana kuna Wakenya ambao walisemekana wameshtakiwa huko, si ndio?
Naam. Kabisa.
Waliposhtakiwa huko, wabunge wakiketi bungeni wakasema tunataka Wakenya tujiondoe katika mkataba wa Kiroma.
We want to withdraw ourselves from Rome statutes.
Statute
Maana yake tunataka tujiondoe katika sheria za Kirumi.
Za Kirumi.
Za Kirumi. Waliweza?
Hawakuweza.
Hawakuweza. Walikuwa ni vitisho tu walikuwa navyo. Dunia inatawaliwa na Rumi mpaka leo. Kwa hiyo inamaanisha Biblia ni ukweli ya kwamba ufalme wa mwisho ni ufalme wa Kirumi.
Wa Kirumi.
Lakini kuna mahali Roma ilifika ikafanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili, sawa na miguu mingapi?
Miwili.
Miwili. Kwa nini? Kuna mfalme anaitwa Constantino Mars, mfalme anaitwa Constantine. Constantine aliamua kuhamisha makao yake makuu, akatoa Roma ya magharibi, capital city yake, akatoa Roma ya mashariki. Hapo ndio kulikuwa na capital city ya kutawala Akapeleka Roma ya magharibi, akatoa Roma ya mashariki, akapeleka capital city yake Roma ya magharibi, akatoa Eastern Rome akapeleka Western Rome.
Roma.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Na alipopeleka huko akaenda akajenga, akawa na makao yake makuu kule, na akaitwa sawa na jina lake, ikaitwa Constantinople. Sasa kule magharibi akaacha bishop wa Rome atawale. Atawale. Bishop wa Rome afanye nini?
Atawale.
Oh, ikawa ndio hatua ya kwanza ya kanisa kuanza kuunganika na serikali. Sijui kama umeelewa. Ikawa sasa Roma imegawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Na wakati Konstantino kwa alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anafikiria anatia ufalme wake nguvu ili usishindwe na ufalme mwingine. Kumbe ndio hatua ya kufanya
Ugawanyike.
ukawanyika mara 10. Ukawanyika mara 10, mara 10 hizo: France, Italy, Spain, Portugal, German, Switzerland, England. England kwa pamoja. Alafu Heruli, Vandals na Ostrogothi zimefika ngapi?
10.
Lakini Heruli, Vandals na Ostrogothi leo hatuzisikii. Kwa nini? Maana pembe mdogo alipoinuka, pembe mdogo alipoinuka aling'oa pembe ngapi?
Pembe tatu.
Zikabaki ngapi?
Saba.
Hizo saba, si ndio hizo zenye tunajua saa hii? Tunaita
G7.
G7, si ndio?
Naam.
Pembe mdogo alipoinuka, angalia sasa, Danieli 7 iko kwa ajili ya kusaidia kuelewa kuna kahistoria kingine hapo kabla tujafika kwa vidole zingine 10. Maana zenye zinaenda kuvuka historia dunia ni vidole zingine 10 hizi.
10.
Lakini Danieli 7 imewekwa ili kuongezea historia nyingine ambayo tunafaa kuielewa kabla hatujafika hapa. Kwa hiyo usifikirie zile pembe 10 ambazo palitokea pembe ndogo akawa pembe tatu zitavuka historia. Hapana, kuna zingine zinaenda kutengenezwa
Kutengenezwa.
Ili zitimize hii hapa mwisho. Hapa mwisho, na hapa ndio sasa nataka kuingia hapa. Kwa pamoja hapa nataka kuingia mahali kuna vidole 10.
Kuingia.
Hapo mahali kuna vidole 10, zinapoinuka vidole 10 hizi za mwisho, wachana na hizi ambazo ziliinuka, kukainuka pembe mdogo akang'oa tatu, kabaki 7. Baadaye je, kutakuwa na zingine kando na hizo? Kwa pamoja hapo nataka kuingia. Alafu sasa niingie hapa kwa jiwe. Sasa nipe. Na kwa nini wakati jiwe litagonga hapa chini, kwa nini itavunjika udongo, chuma, shaba, fedha
Na dhahabu?
Na dhahabu? Na dhahabu iliacha kutawala, si ndio? Fedha iliacha kutawala, si ndio?
Naam.
Shaba iliacha kutawala, si ndio?
Naam.
Chuma bado kinatawala, lakini kinatawala wakati kimechanganyika na udongo wa matope.
Na chuma.
Kwa pamoja eh?
Naam.
Lakini mbeleni ilikuwa ni udongo wa mfinyanzi, ukageuka kuwa udongo wa matope.
Wa mfinyanzi. Wa matope.
Kwa nini? Kwa nini zinatajwa ati ikianza kuvunjika itavunjika mpaka huku juu? Kwa nini? Nipe Danieli 7:12. Danieli 7:12, soma hiyo. Alafu sasa nikuje hapa nikuonyeshe kitu.
Danieli 7:12.
Twende.
Inasema hivi, na kwa habari za wale wanyama wengine
Soma. Kwa habari za wale wanyama wengine, simba, dubu, chui, mnyama kutisha. Twende.
walinyang'anywa mamlaka yao,
Walinyang'anywa mamlaka yao, lakini maisha yao
walakini maisha yao yadumishwa kwa wakati na majira.
Asante. Kumbe tabia zao na maisha yao Yako katika ufalme wa mwisho.
Wa mwisho.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Na ndio maana mnyama ndio maana Ufunuo 17, soma 12.
17:12 inasema,
Hapa hapa kwa vidole 10, soma hiyo usikie.
na zile pembe 10 ulizoziona,
Zile pembe 10 ulizoziona. Unajua kuna mnyama mwingine mgani mwenye amekaliwa na mwanamke, unamuona mahali pande hii?
Ule huko huku ingine. Pale juu huyu ingine.
Wapi?
Hiyo ya tatu huko.
Hata hii, si hii inaonekana vizuri? Si kuna mwanamke amekalia mnyama? Mnyama ako na pembe ngapi?
Pembe 10.
Pembe 10, si ndio?
Naam.
Kuna pembe 10, si ndio?
Naam.
Maandiko yanasema twende.
Inasema hivi, na zile pembe 10 ulizoziona
Ndio. Zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, hawajapokea ufalme bado.
Ati nini? Kwa hiyo hizi pembe 10 za huyu mnyama ambaye amekaliwa na mwanamke, mwanamke si tuliona ni kanisa?
Naam.
Kama hujaelewa utakuja kwa uwanja utasikia kwenye mkutano. Mwanamke ni kanisa, si ndio?
Naam.
Amekalia mnyama, mnyama ni serikali.
Serikali.
Kwa hiyo hii ni kanisa la serikali.
Serikali.
Lakini kanisa hili la serikali iko na pembe 10, na hizo pembe 10 ni wafalme 10 ambao
Wafalme 10 hawajapokea ufalme bado.
bado hawajapokea ufalme, lakini tayari dunia imeonyesha sehemu 10. Sasa hii kuna map inaitwa map ya New World Order.
Order.
Tayari dunia imeonyesha sehemu 10, wanangojea kuweka wafalme 10 watawale. Headquarter ya Afrika itakuwa ni Kenya. Hujajua? Headquarter ya Kenya ni ya Afrika mzima ni wapi?
Ni Kenya.
Ni Kenya. Ni Kenya, si ndio? Hamjajua? Ofisi za United Nations ziko wapi?
Okay.
Afrika.
Kwa Kenya.
Ziko Kenya, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo United Nations wamemaanisha tayari dunia sehemu ngapi? Zinaitwa the 10 regions of New World Order. Alafu anakuja kuweka wafalme 10 watawale kwa muda wa saa moja pamoja na mnyama. Tuko pamoja eh?
Naam.
Watawale muda wa saa moja pamoja na mnyama. Hiyo lisali moja, hilo lisali moja ni ile lisali moja la watendakazi wa saa kumi na ngapi?
Saa 11.
Saa 11. Tuko pamoja? Yesu pia alipeana mfano wa watendakazi wa asubuhi mapema, watendakazi wa saa 3, saa 6, saa 9, alafu saa 11.
Saa 9, Saa 11.
Kwa hiyo kipindi ambacho wafalme 10 watatawala muda wa saa moja pamoja na mnyama huyu wa Ufunuo 17 amekaliwa na mwanamke, na mnyama wa Ufunuo 13 ambaye anataka kuabudiwa mwenye nambari 666 atatawala pamoja na wafalme 10.
Wafalme 10.
Wafalme 10. Hapo ndio Mungu atakuwa pia na watu wanaitwa 11th hour laborers, watendakazi wa saa 11.
Labor.
Lakini Mungu anaandaa watu wake kabla, si kwamba atanashtukia nawaambia kujeni na hajawaandaa. Hata mitume ili waandae, mitume wa Yesu ili waanze kanisa la Kikristo, ili awaandae kwa ajili ya kuwa watendakazi wa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Kwanza aliwaita mapema, si ndio?
Naam.
Maana Israeli ndio walikuwa watendakazi wa asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, lakini kazi yao ilikuwa inafaa kufungwa 34 AD, si ndio?
Asubuhi na mapema. Naam.
Lakini kabla ya 34 AD, si Yesu alikuwa ameinua mitume?
Kabisa.
Si alikuwa amewaita?
Naam.
Si alikuwa amewafundisha?
Naam.
Si alikuwa amewaandaa kwa ajili ya siku ya Pentecost?
Naam.
Wale ambao walikataa kujitenga na uongo wa Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa makuhani walipokea mvua ya vuli siku ya Pentecost hapo nini hapa room walifanya hivyo?
Hakuna. Hapana.
Hawakufanya hivyo. Kwa pamoja eh?
Naam.
Lakini kwa sababu 34 AD ilikuwa imefika, wale walipokuwa wanapeana ujumbe kwa nguvu, vile watu wa Mungu wanaenda kupeana ujumbe kwa kilio kikuu, baada ya alama mnyama kuwekwa, angalia wale mitume walipokuwa wanapeana ujumbe, maana 34 AD haijafika, ndio maana wengine wanajiunga kama nani? Kama Sauli, si anabadilishwa na Yesu anakuwa Paulo, si hata anajiunga na mitume anaanza kuhubiri.
Naam.
Na baadhi ya watu wengine ambao hawakuwa wamekuwa wamejificha kisirisiri, si ndio? Walikuwa ndio wamemwamini Yesu, lakini walikuwa wanaogopa Mafarisayo. Walikuwa wamemwamini Yesu kabisa, lakini walikuwa wanaogopa wakuu wa makuhani na Mafarisayo na Masadukayo.
Sadukayo.
Walikuwa wameogopa. Ndio wengine walikuwa wanaendea Yesu usiku.
Naam.
Nikodemo alikuwa amemwamini Yesu, hujajua? Ndio maana wale ndio walikuja kutoa mali zao wakauza, hata kina Simeoni, hata yule ambaye alizika Yesu anaitwa nani?
Yusuf.
Yusufu Arimathea. Wale walikuwa ni watu wa baraza, lakini hakukubaliana wao, si ndio? Lakini baadaye walifanya nini? Walijua hawa kumbe hawa tumekaa na wao, kumbe wamepotoka, wakaamini ujumbe, hata wao wakapokea mvua, si ndio?
Waliunda baraza.
Wakapokea mvua na wakatoa fedha zao, wengine wakauza mashamba yao, wengine wakauza vitu vyao, wakatoa pesa zao, maana walikuwa matajiri wengine, waka support mitume wa Yesu wakati injili inafunguliwa kwa pamoja, ili iende dunia nzima, iende mpaka watu wa mataifa.
Dunia nzima.
Paulo akatumika pia kufikia watu wa mataifa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Lakini watendakazi wa saa 11, historia hiyo ya mitume itajirudia, ujumbe kupeana kwa nguvu, hata ingawa ilijirudia kidogo tu wakati wa Millerite Movement na Advent Movement. Unaiona? Historia kutoka 1840 nakuja kufundisha hiyo hapa wakati wa nzige 1840 1844 ilikuwa ni ujumbe ambao ulipana kwa nguvu ya uwezo wa Mungu. Lakini naijua kujirudia wakati wetu, wakati tunapokea mvua ya masika kwa hii.
Kwa wingi.
Lakini pointi yangu haiko hapo. Iko hapa ya kwamba kuna wafalme 10 ambao watatawala muda wa saa moja pamoja na ndio maana vidole 10, wafalme 10 hawajapokea ufalme bado, sasa hii hawajapokea, lakini dunia tayari imegawanyishwa sehemu kuu, sehemu 10 tayari imegawanyishwa.
Na mnyama. Sehemu 10.
North America ndio number 1 imewekwa. East and Central Africa na sehemu moja ya West Africa iko namba 8. Kenya headquarter. Tayari map nitakuonyesha huko kwa uwanja. Map ikuwekea projector uone. Map tayari imetengenezwa ya New World Order.
Order.
Sasa tuko hapo. Kwa hiyo wafalme wa mwisho duniani kutawala hapa chini watakuwa wameshikana na chuma ambayo ni serikali ya Roma na udongo ambao ulianza ukiwa udongo wa vinyanzi ukageuka kuwa udongo wa matope.
Wa matope.
Sasa chuma si tunajua ni ufalme wa Roma. Na si tunajua hata tayari Roma bado ndio inatawala dunia.
Naam. Kabisa.
Na si bado ndio inaanza kusimamisha 666.
Naam.
Si ndio? Serikali ya mpinga Kristo, si ndio? Ya Roma, si ndio?
Naam.
Kule Vatican, serikali ambayo inakufuru Mungu na iko na majina makufuru Ukisoma Yohana 10:33 maandiko yanasema Bwana huyu anasema hivi anakufuru.
Ya makufuru.
Ni nani
Awezaye kusamehe dhambi?
Hiyo ni Marko 2:7.
Naam.
Ni nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu?
Ndiye Mungu.
Ni serikali moja ya kikanisa ambayo inadai kusamehe dhambi kama Mungu. Serikali ya Kirumi.
Ya Kirumi.
Sio kanisa, ni kanisa ya kiserikali. Iko na kiongozi ambaye ni mfalme, ni wa kanisa na pia anasimamia kanisa, serikali.
Serikali.
Serikali. Akikuja Kenya hakuji kama kiongozi wa kanisa peke yake. Serikali ya Baba Mtakatifu. Hapo na majina ya makufuru, majina ya Mungu.
Ya Mungu.
Ukisoma Yohana 10:33 maandiko yanatuonyesha ya kwamba Wayahudi wakamjibu Yesu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigwa mawe, bali kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe ndiye mwanadamu wajifanya mwenyewe huu Kwa hiyo mwanadamu amejifanya kuwa nani?
Mungu. Kuwa Mungu.
Amejifanya Mungu. Ni serikali moja mwanadamu amejifanya Mungu. Yohana 17:11, wala mimi si moto ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Ndio serikali ya Baba Mtakatifu. Lakini kuna wafalme 10 watatawala pamoja na yeye.
Na yeye.
Na yeye. Serikali ya kikanisa, maana mwanamke ni kanisa. Efeso 5:25, wa Efeso 5:32.
32.
32. Mwanamke ni kanisa. Mnyama ni serikali. Kwa hiyo ni kanisa la kiserikali, lakini wanaenda kuhusia wafalme kuu.
Wafalme 10.
Ndio hii. Sasa ukitaka kuelewa hii kanisa imeshikana na serikali na kuna wafalme 10 wanaenda kutawala pamoja, ni sawa na hapa hapa kwa nyayo na vidole vyake. Soma sasa, udongo wa finyanzi unasimamia nini? Nipe kitabu cha Isaia. Isaia 60, natumai 64 kama sijakosea. Isaia 64. Soma mstari wa 8.
Inasema hivi, lakini sasa ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu,
Twende. Lakini sasa ee Bwana, wewe ni baba yetu, sisi ni udongo, na wewe ni mfinyanzi wetu. Kwa hiyo udongo wa mfinyanzi unasimamia watu wa nani?
Watu wa Mungu.
Watu wa Mungu, kanisa. Tuko pamoja? Kwa hiyo watu wa Mungu anasema sisi ni udongo, wewe ndiye mfinyanzi wetu.
Naam. Ni udongo,
Kwa hiyo Mungu ndiye anatufinyanga kama mfinyanzi wetu, si ndio? Kwa hiyo udongo wa mfinyanzi unasimamia kanisa la Mungu, unasimamia kanisa, watu ambao wanaitwa watu wa Mungu.
Kanisa la Mungu.
Tuko pamoja?
Naam.
Lakini kanisa likakubali watu ambao wanajiita ni watu wa Mungu, kanisa la Wakristo Wakaamua kushikana nini?
Na moto.
Na serikali ya Roma, maana chuma kinasimamia serikali ya Roma.
Ya Roma.
Wakati kanisa iliamua kushikana kanisa iliamua kushikana na serikali, ikawa ni udongo wa Matope inasimamia nini?
Wa matope.
Isaya. Isaya. Nipe 57:20. Isaya 57 na mstari wa 20.
Bali wabaya wanafana na bahari
Wabaya wanafana bahari, twende, haiwezi kutulia,
iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka,
na maji yake hutoa tope na Kwa hiyo tope, udongo wa matope unasimamia watu
na takataka. Watu wabaya.
Watu wabaya, si ndio? Maandiko yanasema Kwa hiyo watu wabaya wanafananishwa na tope na takataka, Na takataka.
Naam. Na takataka.
Na ushike hiyo point. Angalia mwenzako asije akapitwa. Angalia mwenzako. Wanafananishwa watu wa Mungu wanafananishwa na udongo wa finyanzi. Baada ya kukubaliana na serikali ya Roma ama kukubaliana na serikali, kupigana na serikali ya mwisho duniani, maana hata Kenya iko chini ya serikali ya Roma.
Ya Roma.
Ya Roma. Kwa pamoja eh? Wanageuka kuwa udongo wa matope. Matope inasimamia watu wabaya. Kwa hiyo watu wa kanisa wanageuka kuwa watu wabaya.
Watu wabaya.
Je, ubaya wao tutautambuaje? Tutatumia mizani gani ya kujua hao wamegeuka kuwa watu wabaya? Tutatumia mizani gani? Mizani gani tutatumia? Nipe kitabu cha Petro. Petro wa pili. Petro wa pili 2 anza mstari wa 19.
Inasema hivi:
Petro wa pili 2:19 inasema,
wakiwaahidia uhuru, na wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
wakiwaahidia uhuru, Na tuendelee mpaka mstari wa 22. Nao wenyewe ni watumwa Soma.
wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule.
Twende.
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia.
Tulia kwanza. Nani anataka kushinda dunia yote ili aitawale? Serikali gani?
Ya Kirumi.
Ya Kirumi ya kikanisa, si ndio?
Naam.
Soma tusikie.
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia,
Wale ambao tayari wamekimbia machafu ya dunia,
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
wakamjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
kama wakinaswa tena na kushindwa,
wakinaswa tena na serikali ya Roma, wakinaswa tena na kushindwa,
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Nipe habari.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki,
Ni heri kwamba hawangejua kwanza njia ya haki na
kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Ngoja, ati wanaacha nini?
Amri.
Nini?
Amri takatifu waliopewa.
ambayo Dunia yote ni amri gani wanaenda kukataa?
Amri ya nne.
Ya Sabato, si ndio?
Naam.
Amri takatifu aliyopewa wakaamua kuachana Na huyu anataka watu wakatana amri ya nani?
nayo. Amri ya Mungu.
Ya nini?
Ya nne.
Ya Sabato, si ndio?
Naam.
Soma tusikie.
Lakini imetukia kwao sawa sawa na ile mithali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe, Na nguruwe ameoshwa amerudi kugagaa matopeni.
Soma. Na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa Matopeni.
matopeni.
Hawa wamekataa amri ya nne na wamekataa amri ya pili, wanachoka sana Ukiona wengine wameanza kuchonga sanamu,
na sanamu. Sabato.
Tuone wameanza kurudi wapi?
Matopeni.
Wameanza kurudi matopeni. Wameanza kurudi matopeni.
Naam.
Unajua juzi nilishangaa kuona ya kwamba kanisa la SDA chini ya mfumo wa General Conference. Unajua hapa kuna mtu aliuliza mambo hii, niliona hii bado inaitwa SDA.
kabisa
Sisi ni Seventh Day Adventist SDA, lakini SDA wana matengenezo. Tumeamua kufanya matengenezo na kutoa watu katika uongo ambao kanisa limeanza kuingia, mpaka hata wameanza kutoka sanamu, wameweka huko makao makuu ya General Conference. Video niko nayo, nikashangaa la, yaani kanisa la SDA chini ya mfumo wa General Conference, yaani viongozi wamekuwa vipofu kiasi ya kwamba wanachoka sana Wakichagua wengine, hakuna hata mmoja amefunguka macho akasema hii masanamu kwa nini imechongwa na ikawekwa hapa?
anachonga sanamu.
Wanaharibu pesa za Mungu kuchonga sanamu. Badala ya pesa za Mungu zitumike kuhubiri, wanatumia pesa za Mungu kuchonga nini?
Kuchonga sanamu.
Hata kama wataabudu, si unaona nakosea? Si wanakosea?
Kabisa.
Sanamu ni ya kazi gani kwa kanisa la Mungu? Iko na haja?
Hakuna.
Wakorintho wa pili 6:16 nasema, Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na Kwa hiyo kanisa la Mungu linatoana wapi na sanamu?
Na sanamu?
Kuna mahali wanatoana?
Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba tumishi duniani watu wanaelekezwa kwa amri za Mungu, na hivyo inatukia kwao sawa sana ile methali ya kwamba umbwa amerudia matapiko yake na nguruwe ambaye alikuwa ameoshwa amerudi wapi?
Za Mungu, Kugaagaa matopeni, Kwenye nyayo.
Matope iko wapi? Hapa udongo wa matope. Umeelewa kufika hapo?
Naam.
Kwa hivyo hapa kutakuwa na church and state, si ndio? Kanisa na serikali na serikali.
Naam. Na serikali.
Sasa hapa mwisho ni kanisa la Roma peke yake ama makanisa yote yatashikana yaunganike na serikali?
Kanisa yote.
Si makanisa yote na dini zote na madhehebu yote inaenda kuunganika na serikali, si ndio?
Naam.
Je, umeona viongozi wa madhehebu, viongozi wa makanisa, umeona saa hii wanakaa vikao na viongozi wa serikali? Umeona hivyo?
Kabisa.
Umeona?
Hata last week.
Wakati wa corona ilikuwa ni kajaribu kidogo tu ya kusaidia kuelewa watu wa Mungu wanaenda kusimama wapi wakati alama mnyama inawekwa. Wakati wa corona mliona watu wa kanisa wakikaa kikao wanajiita interfaith. Interfaith, si ndio?
Kabisa.
Hata kiongozi wa SDA alikuwa hapo kwa hiyo mkutano ya interfaith.
SDA. Kabisa. Naam.
Wakapitisha hivi ya kwamba tunataka hivi ya kwamba ibada iwe masaa mangapi?
Saa moja.
Lisali moja ama masaa mangapi?
Mawili.
Ikienda sana. Kwani watu wa Sunday wako na shida na ibada ya masaa mawili au lisali moja?
Hawana shida.
Wako na shida na hiyo?
Hakuna.
Si hata wamekuwa wakienda service ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Wako na shida na hiyo?
Hawana.
Nani wako na shida na hiyo?
Wa Sabato.
Wa Sabato, maana ibada hii inaanza asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Mpaka jioni. Hakuna mtu anaenda ibada anarudi kufanya biashara zake bado siku ya Sabato kama haijaisha. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hiyo nani alikuwa anatafuta kutekwa?
Wa Sabato.
Wa Sabato. Na tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo ni jaribu ambaye walikuwa wanataka kupima viongozi wa kanisa akili zao ziko wapi.
Naam, naam.
Na si walikubali?
Kabisa.
Si walikubali ibada iwe masaa mawili?
Kabisa.
Ni mpango wa Mungu.
Hapana.
Walipopitisha kama sheria kwamba makanisa yafanye ibada masaa mawili na wengine wafanyie ibada nyumbani. Swali la msingi ni je, viongozi wa SDA walikataa?
Hawakukataa.
Walipinga?
Hapana.
Unajua nilishangaa yaani wahubiri wengine wa chini tu wa kanisa la kiroho ndiye nilisikia akipinga akisema haya, hiyo jambo hapana. Wanatuambia hata kubatiza tusibatize. Kwani Wakatoliki wako na shida na kutobatiza?
Hapana.
Si wananyunyizia watu maji kwa kichwa? Nani anakatazwa wasibatize kwa maji mengi?
Sabato.
We. Wasabato wakawa kiongozi alikuwa huko. Kwa hiyo mkutano Interfaith na alisikia kipitishwa hakupinga. Aliunganika na wengine katika kukubaliana na wao katika jambo hili.
Jambo hilo.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba madhehebu na viongozi wake wameanza kuunganika wapi? Hapa. Kanisa na serikali inashikana. Ndio maana leo wanakaa vikao kushauri serikali Kuna kiongozi yeyote ama kuna mtume yeyote ama nabii yeyote katika Biblia, mtume ama nabii ama Yesu hata mwenyewe alienda kukaa kikao na Herode ama Pilato ama na rais yeyote ama na kiongozi yeyote, mfalme yeyote wa dunia, akakaa na yeye wakule mchele ama pilau na yeye?
Na serikali. Hakuna.
Kuna yeye? Walipokuwa wanaenda walikuwa wanaenda kufanya nini?
Wakemea.
Wakemea. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa kwa nini?
Alikemea Herode.
Alikemea Herode, si ndio?
Naam.
Walienda kuwakemea, si ndio?
Naam.
Lakini sasa hivi tunaona kanisa na serikali wakishika, Ilianza na kanisa la Roma ikashikana na serikali, iliposhikana na serikali, si walitesa watu wa Mungu?
Wakishikana. Kabisa.
Na si walianza Wayahudi walipokubali kushirikiana na serikali ya Roma, si waliua Yesu?
Kabisa.
Waliposhikana na serikali ya Roma, si walitesa mitume?
Kabisa.
Enda usome Mathayo 27:1. Enda usome Matendo ya Mitume 5:17 mpaka 19. Wakiwa wamejaa wivu, wakuu wa Mafarisayo, wakuu wa madhehebu wa Mafarisayo, wakiwa wamejaa na wivu, walichukua mitume wakaweka ndani. Walikuwa wamejaa na wivu kwa nini? Kwa sababu akiwahubiria hawaendi kwao, wanaamini mitume, wanaamini Yesu na ujumbe ambao mitume alikuwa anahubiri.
Mitume.
Kwani leo ukihubiri upeleke watu kwa kanisa la chini ya mfumo wa General Conference, swali, kuna mtu atakuwa na shida na wewe?
Hakuna.
Hatakuwa na shida na wewe sana.
Lakini kwa sababu najaribu kufunua watu macho, kuwatoa katika uongo waliojiingiza, wa kuinua mpaka bendera ya serikali ndani ya kanisa. Hii inamaanisha nini? Pathfinder waliinua bendera ya kanisa ya serikali ndani ya kanisa, ndani ya kanisa waliinua kwa nini?
Ya kanisa. Ameunga.
Wameungana. Ukitoa watu huko, kuna mtu atakuwa na furaha na wewe?
Hapana.
Na hapo unafikiria wale ambao wanakulia hapo watakuwa na furaha na wewe?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo kanisa, makanisa inaenda kuungana na serikali. Wacha nisome quotation moja, alafu nirudi kwa Biblia. Natumai nitakuwa karibu na kumaliza. Kwa hivyo makanisa wanaenda kukataa amri ya nani? Ya Mungu. Na utashangaa wasabato wengi wataenda kukataa sabato ya Mungu. Si watu wote ambao wanatunza sabato wataenda kukubaliana nayo. Wakati alama mnyama itasimamisha hivi, wote ambao hatua kwa hatua walikuwa wamekuwa wakichukua tabia za ulimwengu. Kwa pamoja eh? Wanaenda kuacha msimamo wao na kujiunga na uskari wa upinzani. Watakataa na ibada ya Sabato.
Ya Sabato.
Hiyo ni kitabu kinaitwa Great Controversy page 608 paragraph 2. Lakini mimi nataka tusome Great Controversy page 443, natumai. Page 443. Hebu fika pale nione kama ndio hiyo. Great Controversy. Acha nikuonyeshe Great Controversy.
Page.
Acha nione kama ndio hiyo. Natumai 443. Kidogo tu nikuonyeshe. Kidogo tu nikwambie ndio gani ili tusome. Yenye inazungumzia the image of the beast. Natumai nimeiona.
Ndio hiyo.
Kasoma.
Ni hiyo tu.
Haya. 443 paragraph 2 Great Controversy. Soma hiyo.
Ni hiyo.
Atwende.
Inasema hivi.
Soma.
Lakini sanamu ya mnyama ni nini?
Lakini sanamu ya mnyama
Na itaundwaje? Sanamu hiyo ilitengenezwa na yule mnyama mwenye pembe mbili.
Kwa hiyo hapo ujue kwamba kuna mnyama ambaye anataka kuabudu, si ndio? Na hapo na sanamu yake.
Naam.
Twende.
Itaundwaje?
Itaundwaje?
Sanamu hiyo ilitengenezwa na yule mnyama mwenye pembe mbili, na ni sanamu ya mnyama.
Ndiyo.
Pia inaitwa sanamu ya mnyama.
Ndiyo.
Kisha ili kujifunza sanamu hiyo ni ya namna gani na jinsi inapaswa kutengenezwa, ni lazima tujifunze sifa za mnyama mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Kanisa la kwanza lilipopotoshwa kwa kuacha urahisi,
Kanisa la kwanza lilipofanya nini?
lilipopotoshwa kwa kuacha urahisi wa Injili na kukubali taratibu na desturi za kipagani, ilipoteza roho na nguvu za Mungu,
Ehe. Ndiyo. Likapoteza roho na nguvu za nani?
za Mungu, na ili kudhibiti dhamiri za watu aitafuta uungwaji mkono wa mamlaka ya kilimwengu.
Twende. Ndiyo. Oh. Hili wadhibiti watu katika masuala yao na katika uongo zao, walitumia nguvu ya nini?
Uungwaji mkono wa mamlaka ya ulimwengu.
Ya ulimwengu, ya serikali. Endelea.
Itokea likawa upapa, kanisa lililodhibiti na mamlaka ya serikali na kuitumia kutimiza malengo yake.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Kwa hiyo kanisa likitumia nguvu ya serikali kulazimisha mambo yao, hiyo kanisa limeanza kuchukua tabia za kipapa, maana serikali ya kipapa ilitengenezwa hii.
Hivyo inasema hivi hasa kwa ajili ya kuadhibu uzushi, ili Marekani itengeneze sanamu ya mnyama.
Soma tusikie. Twende. Ndiyo. Ili kuadhibu wazushi, yani offshoot. Wale ambao walipingana na wao waliwaita wazushi.
Offshoot.
Soma.
Marekani itengeneze sanamu ya mnyama
Nayo Marekani ilitengeneza sanamu ya mnyama.
ya kidini, lazima idhibiti serikali ya kiraia
Lazima Marekani inapotumika kushawishi mataifa yote itumie serikali ya kiraia.
ya kiraia, ili kwamba mamlaka ya serikali pia yatatumiwa na kanisa ili kutimiza malengo yake.
Twende. Ndiyo. Unaona? Sasa sikiza hii. Nataka usome paragraph 4 hapo chini. Paragraph 4. Alafu sasa nipige hatua nikuonyeshe hili jiwe maana yake nini hii jiwe. Tuko hapa. Vidole 10 ni wafalme 10. Bado hajapokea ufalme. Wanaenda kupokea ufalme muda wa saa moja pamoja na mnyama.
Mnyama.
Kwa hiyo jiwe linapokuja linaposimamishwa, maandiko yanasema na katika siku za wafalme hao, wafalme wengi, si ndio?
Naam.
Wafalme 10. Katika siku za hao wafalme 10, Mungu atakuwa anasimamisha ufalme wake wa milele ambao utaangamizwa hata milele.
Wa milele.
Soma tusikie.
Inasema hivi, ulikuwa ni ukengeufu ulioongoza kanisa la kwanza.
Twende. Ni ukengeufu. Kukengeuka Kiingereza tunasema falling away. Kukengeuka ni kuanza kubackslide, kuondokea ni ukengeufu ndio
Kweli. Uliongoza kanisa la kwanza
ndio ulioongoza kanisa la kwanza la Wakristo
kutafuta msaada wa serikali ya kiraia,
kutafuta msaada wa serikali ya kiraia.
na hii ilitayarisha njia kwa ajili ya maendeleo ya upapa mnyama.
Ati unaona, kwa hiyo mnyama ili atengenezwe ni kanisa liliamua kutumia nguvu ya serikali, wakashikana na serikali, na serikali ikatengeneza Twende.
Mnyama. Ya serikali, ya serikali, upapa. Paulo alisema huko utakuja ukengeufu na mtu huyo wa dhambi atafunuliwa.
Naye Paulo alisema, twende, Soma.
Kwa hiyo uasi katika kanisa utatayarisha njia.
Ngoja, ati nini?
Uasi katika kanisa
Wapi? Kanisa la Mungu kipindi cha mwisho wameanza kuingia kwa uasi.
Kabisa.
Maandiko yanasema uasi, na ndio maana Mungu, uasi ukiingia kanisani, Mungu anainua wana matengenezo, si ndio?
Naam.
Si anainua wana matengenezo? Wana matengenezo wakiinuka, si wanajitenga?
Kabisa. Naam.
Kwani kina William Miller, kina Martin Luther walipoona kanisa limeingia katika uasi, walijitenga?
Kabisa.
Si mitume alipoona uasi wa Israeli, si Yesu aliwatenga?
Kabisa.
Si mitume alijitenga na wao?
Naam.
Walikuwa na ibada zao, si ndio?
Naam.
Si hata yule Mbatizaji alijitenga na wao, alikuwa anahubiri kivyake.
Kabisa.
Naam.
Kwani alikuwa anahubiri na wao?
Hapana.
Alikuwa anashirikiana nao kuhubiri?
Hapana.
Hapana. Sina kina William Miller walipoona uasi wa kina William Miller, kina James White na nani? The pioneers of the Seventh Adventist walipoona uasi wa makanisa ya Jumapili, si walijitenga?
Naam.
Si ndio? Si walijitenga? Kwani waliendelea na hiyo makanisa?
Hapana.
Si kina James White walikuwa wanaenda Baptist?
Naam.
Si walikuwa wanaenda huko?
Naam.
Si walijitenga? Wengine si walikuwa wanaenda Methodist? Si walijitenga? Kwa hiyo kanisa likiingia katika uasi, Mungu anainua wana matengenezo na wanaanza kupoint hizo uasi.
Na matengenezo.
Lakini watu wengi hawapendi uasi wao kikemeo. Umeijua hivyo? Kwani hata makanisa ya Jumapili wanafurahia ukitaja dhambi zao na makosa yao? Wafurahia, wanafurahia? Hapana, ni vivyo hivyo. Hata hii kanisa ikiingia kwa uasi, tukianza kutaja makanisa yao, uovu wao, kwani viongozi watakubali?
Hapana.
Isipokuwa kubaliana na Mungu. Tunarudi katika njia za Mungu. Tuko pamoja eh?
Naam.
Asoma tusikie.
Kwa hiyo uasi katika kanisa
Uasi katika kanisa.
utatayarisha njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama.
Kwa hivyo sanamu ya mnyama ili itengenezwe, si lazima kanisa liasi.
Kabisa.
SDA wameasi.
Naam.
Si saa hii wameanza kutengeneza sanamu ya mnyama.
Naam.
Au wanashikana na makanisa mengine, uone utaona? Utaona hata wengine wakiongea, viongozi wa dini wakiongea, wanaitisha hata nguvu ya serikali. Hamkuona barua wanatishia Ndacha, wanasema asimamishwe na serikali kufanya nini?
Kuhubiri.
Kuhubiri. Serikali inaingilia wapi mambo ya kuhubiri ya Mungu? Si unaona huyo akili yake iko wapi?
Sanamu.
Iko katika kuunga sanamu, kutengeneza sanamu na kuunga sanamu mkono, sanamu ya mnyama.
Sanamu ya mnyama.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Uasi ndani ya kanisa utatengeneza njia kwa ajili ya kuunda sanamu ya mnyama.
Sanamu ya mnyama.
Sanamu ya mnyama.
Mnyama.
Kanisa kabla haijaasi, sanamu ya mnyama hizo ipo. Je, mnaona uasi umeingia? Je, mnaona kanisa ikiunganika na serikali? Mnaona? Ndio. Kwa hiyo makanisa yanaunganika na serikali. Sasa kwa hiyo mahali hapo panakuja kugongo la jiwe ni makanisa madhehebu wameshikana na serikali, na serikali kukataa na amri ya Mungu na kuunga mkono serikali ya kipapa katika ibada yake ya Jumapili.
Na serikali.
Kwa pamoja eh?
Naam.
Na it is a progressive one. Sanamu ya mnyama inapoumbwa inaundwa polepole na hatua zake ni polepole, lakini ni hakika.
Pole pole.
Ninapoenda kumaliza, nataka kuingia ufalme wa jiwe. Ufalme wa jiwe ni ufalme gani? Alafu nimalizie pale. Ufalme wa jiwe ni ufalme gani? Nipe msomaji ufalme wa jiwe, rudi hiyo Danieli 2:44. Ufalme wa jiwe, soma hiyo
Danieli 2:44.
44. Twende
Biblia Takatifu inasema hivi, na katika siku za wafalme hao,
soma. Maandiko yanasema na katika siku za wafalme hao.
za wafalme hao,
Tumeshajua hao wafalme ni gani, si ndio?
Naam.
Twende.
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao
Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme wake
ambao hautaangamizwa milele.
na atausimamisha wakati falme za mwisho ambazo zitaunga mkono serikali ya kipapa ili asimamishe alama yake mnamo Januari 666. Ndio wakati Mungu anasimamisha ufalme wake wa milele.
Wa milele.
Twende.
Wale watu wengi hawataachiwa enzi yake,
Watu wengine hawataachiwa enzi yake,
bali utavunja falme hizo zote vipande vipande
utavunja falme hizi zote vipande vipande, ndiyo, Na ufalme ule wa Yesu utasimama milele na Na milele.
na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Na milele.
Tulia pale. Swali, ufalme ukiwa na mtu mmoja unaweza itwa ufalme? Ufalme, ili uitwe ufalme unafaa kuwa na vitu gani? Kitu ya kwanza, ili ufalme uitwe ufalme, ya kwanza nini kinafaa kuwa? Kiongozi mwenye anaongoza. Yaani kwa ufupi, ufalme ili uitwe ufalme, moja, unafaa kuwa na
Na serikali.
Na kiongozi mfalme, unafaa kuwa na mfalme, King.
Na mfalme.
Nani ndiye mfalme? Nani mwenye mfalme ndiye mfalme katika ufalme wa Mungu wa milele? Yesu. Tuko pamoja eh? Ufalme ule, mfalme ili aitwe mfalme anafaa kuwa na makao yake. Hiyo makao yake inaitwaje? Makao ya mfalme inaitwaje? Capital city, si ndio? Si lazima kuwe na headquarter ama capital city, si ndio? Capital city ya Yesu ni gani? Yerusalemu mpya, si ndio?
Naam.
Nataka tuelewe. Unajua kuna watu ambao wanasema ati jiwe ni Yesu. Si kuna watu wanasema hivyo? Lakini Danieli akitafsiri anasema jiwe ni ufalme. Kwani Yesu anaweza kuwa ufalme peke yake? Akiwa peke yake anaweza kuwa ufalme? Aya, ili Yesu awe ni mfalme, ako na capital city yake inaitwa Yerusalemu.
Yerusalemu.
Yerusalemu. Swali, anafaa kuwa na nini tena ili awe anatawala? Eneo la kutawala, si ndio? Anafaa kuwa na territory ya kutawala. Yesu atakuwa mfalme ama mtawala wa wapi na wapi?
Kutawala.
Mbinguni na duniani, si ndio? Ili awe mtawala anafaa kuwa na watu wa kutawala, watu ambao watatawala na pamoja na wao, ama watawala, watu ambao watatawala pamoja na wao wanaitwaje? Watakatifu wake, si ndio?
Naam.
Danieli 7:27. Danieli 7, naam, soma hiyo. Danieli 7:27. Barikiwa.
7:27.
Twende.
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote utapewa watakatifu wake Aliye juu.
aliye juu.
Kwa hiyo ufalme wa Yesu wa milele utapewa watakatifu wa Mungu, Watakatifu wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa tuanze kuangalia, je, Yesu, Yerusalemu na watakatifu wa Mungu wote, je, wanafananishwa na jiwe ambayo itavunja vunja hizi zote? Tuanze kuangalia, tuko pamoja eh? Tukiona wote wanafananishwa na jiwe, ina maana ya kwamba wataunganika pamoja wote, Yesu, Yerusalemu na watakatifu wote watatumika kuvunja serikali za dunia.
Za dunia.
Wakiunganika pamoja, si inakuwa kama jiwe moja kubwa, si ndio?
Naam. Naam.
Si hata ukichukua nyumba ukijenga na mawe mawe, si ndio? Baadaye inajitengeneza jiwe moja kubwa. Waje tusome quotation moja, kitabu kinaitwa Desire of Ages. Nikuonyeshe kitu. Desire of Ages. Nataka nikuonyeshe ukijenga hata nyumba, ukienda ukichukua mawe, ukienda ukichimba mawe kwa mlima, ukileta, ukiweka hiyo mawe, ukijenga nyumba inaonekana kama jiwe moja.
Moja.
Ndio nataka kusoma Desire of Ages page samahani. Desire of Ages, lakini wacha Desire of Ages ndio nataka. Desire of Ages page 600 and something. Kidogo tu nikuonyeshe. Desire of Ages ndio nataka tusome. Desire of Ages. Soma 627, 627. Haya, sentensi karibu na mwisho, sentensi ya pili karibu na mwisho. Imefika hapo. Haya, wacha nisome kwa sababu ya muda. Inasema, in its perfect masonry It appeared like one solid stone dug entire from the quarry. How those mighty walls could be overthrown, the disciples could not comprehend. Ya kwamba wakati jengo Yerusalemu lilipojengwa na wajenzi, walipojenga wakachukua mawe, wanakuja wanaweka, wanajenga, wanajenga, hiyo jengo na hiyo ukuta yote ilionekana kama mawe moja. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wacha tuanze kuangalia, je, watu wa Mungu wanafananishwa na mawe? Je, Yesu anafananishwa na mawe? Je, Yerusalemu inafananishwa na mawe? Tuanze na gani? Yesu, Yerusalemu ama watu wa Mungu? Tuanze na nani? Tuanze na Yesu. Si Yesu anafananishwa na jiwe? Andiko la kwanza. Yesu anafananishwa na jiwe. Andiko la kwanza, Yesu anafananishwa na jiwe. Nipe kitabu hata cha Wakorintho wa kwanza, si tunajua hiyo andiko 10 na mstari wake wa 4. Twende Wakorintho wa kwanza 10:4. Barikiwa.
Inasema hivi.
Twende.
10:4 Wakorintho wa kwanza.
Soma.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
Kwa maana waliunywa mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Soma. Kristo ni mwamba. Kwa hiyo ni jiwe kubwa ambayo ni mwamba.
Ni mwamba.
Petro wa kwanza 2:3.
2:3 Petro wa kwanza.
Soma.
Inasema hivi, ikiwa mmeonja ya kwamba
Twende. Ikiwa tumeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili,
Bwana ni mwenye fadhili, mumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule,
mumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu,
bali kwa Mungu ni teule,
bali hilo jiwe kwa Mungu ni teule, Ndiyo.
lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Oh, hata sisi tunafananishwa na mawe yaliyo Kwa Yesu ni jiwe kuu la pembeni, nasi ni mawe yaliyo Tuko pamoja eh?
yaliyo hai. yaliyo hai.
Tuko pamoja?
Naam.
Hata sisi ni mawe. Tunajenga nyumba, nyumba ya nani? Ya Mungu. Si usome. Maandiko yanasema sisi nasi kama mawe yaliyo hai. Kwa hiyo tayari tumeshaona Yesu ni jiwe na sisi ni Ni mawe.
Ni mawe.
Soma.
Mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
Tumejengwa tuwe nyumba ya nini?
Ya Roho.
Tukijengwa tuwe jiwe, nyumba ya Roho na tumeonyesha na Yesu, tunakuwa kama jiwe moja.
Naam.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Nipe kitabu ni kile cha Waefeso. Kwa hiyo Yesu tayari tumeona ni jiwe. Watu wa Mungu pia ni mawe yaliyo hai.
Ni mawe.
Unasoma wapi?
Efeso 2.
Waefeso 2, soma 19.
Inasema hivi, Basi tangu sasa nyinyi wageni,
Twende mpaka 22. Sasa nyinyi si wageni, Twende.
si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
Ndiyo. Ninyi mmekuwa wenyeji pamoja na Twende.
na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu,
Mmekuwa watu wa nyumbani mwake Mungu,
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
na tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la nini?
La pembeni.
Endelea.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema
Katika yeye Yesu, angalia, jengo lote linaunganishwa vema katika yeye Yesu.
na kukua hata liwe
Kama yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, tukiunganika naye tunaunganishwa, tunakuwa kama jiwe moja. Soma tusikie.
Inasema katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Twende. Kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Tulia pale. Hiyo si imeeleweka ya kwamba Yesu ni jiwe, tena jiwe kuu la pembeni, nasi ni mawe yaliyo hai. Kwa pamoja, Yerusalemu. Yerusalemu ni jiwe. Yerusalemu ni jiwe. 12:3 Zakaria. Zakaria 12:3. Haya, kuna betri nyingine, betri. Haya. Zakaria 12:3, twende.
Inasema hivi, tena itakuwa siku hiyo,
Inasema itakuwa katika siku hiyo
nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu,
nitafanya Yerusalemu kuwa
jiwe la kuwalemea watu.
Oh, kumbe hata Yerusalemu inafananishwa na nini?
Na jiwe.
Na jiwe la kuwalemea watu. Soma.
Wa kabila zote wote watakaojitwika jiwe hilo
Wote watakaojitwika Yerusalemu jiwe hilo
watapata jeraha nyingi,
watapata jeraha nyingi. Tulia pale. Kwa hiyo hata Yerusalemu
Ni jiwe,
ni jiwe. Watu wa Mungu pia ni jiwe.
ni jiwe.
Yesu akasema Luka, Mathayo nzuri 21:42. Yesu akasema ufalme wake unafananishwa na jiwe. Yesu akasema, hebu soma hiyo 21:42 mpaka 44.
Mathayo 41.
42.
Anza hapo.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko,
21:42. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko,
jiwe walilokataa waashi
jiwe ambalo waasi wamekataa
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni,
limekuwa jiwe kuu la Twende.
la pembeni. Neno hilo limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Ndiyo. Soma.
Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu
Nawaambia ufalme wa Mungu Kumbe ile jiwe amezungumzia hapo juu, amesema ni nini?
utaondolewa kwenu.
Ni ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu
Utaondolewa kwenu, na watapewa mataifa lingine
utaondolewa kwenu, watapewa watu wengine
lenye kuzaa matunda yake.
Wenye kuzaa matunda. Tulia pale. Kwa hiyo ufalme wa Mungu utaondolewa kwa Israeli, alafu napewa watu ambao watazaa nini?
Matunda.
Tunafaa kuzaa matunda yake, tunda la Roho, matunda yapasayo Tuachane na dunia, tuachane na ulimwengu, tukubali kuwa na tabia za Mungu.
Toba.
Utaendeleza ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ufalme wa milele wa watakatifu wa Mungu. Tuko pamoja? Kwa hivyo ufalme wa Mungu unaondolewa kwa wale ambao wazai matunda, unapewa wale ambao wanazaa matunda.
Wanazaa matunda.
Wanazaa matunda. Quotation moja, alafu nisome fungu la mwisho nimalize. Quotation moja, nasoma kitabu kinaitwa Signs of the Times. Signs of the Times. Nikuonyeshe watu wa Mungu kama mawe wanakatwa wapi, ndio wanakuja kutengeneza nyumba ya Mungu. Tuko pamoja? Maana maandiko yalisema ya kwamba jiwe lilikatwa bila kazi ya mikono.
Ya mikono.
Ya mikono. Signs of the Times, May 5. Mtumishi, fungua. Signs of the Times, andika ST. ST kwa ile ya blue, weka ST, andika May 5. Ama kama kuna mwingine anajua kufungua, mpe akufungulia, alafu nisomee andiko. Umeandika ST? Ama nikutafsirie hii nikupatie. Haya, ST May 5 1887. Kwani umefinya kama hujaandika tarehe na nini? Leta nikufungulie alafu nisomee andiko. Haya, nipe Yeremia 51:19. Yeremia 51:19.
Yeremia 51:19.
Ndiyo.
Inasema hivi, Yeye inasema yeye fungu la Yakobo Si kama hawa,
Twende. Ndiyo. Fungu la Yakobo. Yaani watu wa Mungu, najua Yakobo, Mungu anazungumzia Yakobo sasa wa mwisho duniani, eh?
Na Maana ndiye aliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila ya urithi wake.
Siri ya kiroho. Twende. Twende. Mungu anasema Israeli ni kabila la urithi wake,
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Na Bwana majeshi ndilo jina lake. Twende.
Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita,
Mungu anasema Israeli watu wake inakuwa ni rungu na silaha zake za vita.
Za vita.
Twende.
Kwa wewe nitawavunja vunja mataifa.
Ati Mungu anatumia nini?
Israeli.
Anatumia Israeli kuvunja vunja nini?
Mataifa.
Mataifa. Vile alitumia Israeli ya kale kuvunja vunja mataifa, sasa kipindi cha duniani anatumia Israeli ya kiroho kuvunja vunja nini?
Ya kiroho Ya mataifa.
Mataifa. Twende.
Na kwa wewe nitaharibu falme,
Na kwa wewe nitaharibu Nitaharibu falme.
Falme.
Soma.
Na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampandaye.
Nitavunja vunja farasi Na yule ambaye anapanda.
Na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake.
Ndiyo.
Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke,
Nitavunja vunja mwanaume na mwanamke.
Na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, Na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke.
Twende. Tulia pale. Kwa hivyo kwa ufupi, Mungu anafanyisha watu wake na chombo cha kuvunja
Cha kuvunja vunja.
Mungu anatumia hata watu wake kuvunja vunja falme za dunia. Wanavunja vunja wakitumia nini? Neno la Mungu. Vita zetu za damu na mwili Tunavunja vunja tukitumia neno la Mungu.
Na mwili.
Tunavunja vunja. Angalia. Ndaka paragraph 13. Alafu niweze kumaliza. Nasoma quotation hii. Haya. Hii hapa paragraph 13. Haya, angalia vile tutafsiri kwa haraka alafu tumalize. Alafu anapojiandaa kusoma hiyo, sikia vile Yesu anasimamisha ufalme wake nini?
Huo ufalme wake wa jiwe atasimamisha lini? Nasoma quotation moja anaposoma hiyo. Nasoma kitabu kinaitwa MS Multi volume 1 page 18, sorry, mwaka wa 1852 paragraph 6. MS 1 1852 paragraph 6 inasema, when the four angels let go, Christ will set up his kingdom. Ati nini? Wakati malaika walioshikilia pepo nne za dunia wataachilia. Sasa wewe umeshikilia mpaka watu wa Mungu watiwe nini? Katika vipaji vilizo, wakati wataachilia hivi, Mungu atakuwa amesimamisha ufalme wake.
Zao.
Ah, hamjanielewa? Wakati hao pepo zitaachiliwa na malaika wale wenye wameshikilia, wakati wataachilia hivi, Mungu atasimamisha ufalme wake wa milele. Kwa hiyo ufalme huu mnaona ni lini? Unaanza lini? Malaika wale wakiachilia pepo, unafikiria zinaachiliwa lini? Alafu inamaliza kwa kusema none receive the latter rain but those all they can Christ would help us. Si wote watakaopokea mvua ya masika, lakini wale ambao watataka Mungu atawasaidia, atawasaidia.
Atawasaidia.
Kumbe ni kipindi cha mvua ya masika, ya masika ndio kipindi ambacho Mungu anasimamisha ufalme wa.
Ya masika.
Tutakuja kuangalia mvua ya masika itamwagia lini kwa wingi. Tuko pamoja? Ndio tuelewe zaidi. Soma hiyo alafu malize mtumishi. Imekataa translate, basi wacha tuisome vile ilivyo.
Na
Inasema none are.
iko sawa.
Haya, barikiwa.
Inasema hivi, hakuna anayelazimishwa kumkubali Yesu
Twende. Hakuna hata mmoja amelazimishwa kumwamini Yesu na kweli yake,
na kweli yake, lakini wote wanaalikwa kufanya hivyo.
lakini wote wanaalikwa kumwamini Yesu katika kweli ya.
Kweli yake.
Endelea.
Uhai na mauti vimewekwa mbele yetu,
Uhai na mauti zimewekwa mbele yetu.
na ni kwa ajili yetu sisi kuchagua tutakaochukua nacho
Angalia, sisi ni wajibu wetu sasa tuchague kwamba tunataka mauti ama tunataka uhai ama uzima.
uzima.
Twende.
Kazi kubwa inapaswa kufanywa kwa ajili yetu sote
Kazi kubwa inafaa kufanya kwa ajili yetu sisi sote
kabla hatujafikia ukamilifu wa tabia ya Kristo.
kabla hatujafikia ukamilifu wa tabia ya Kristo.
Nguzo kuu ya ukweli hututoa kwenye machimbo ya dunia.
Ati
Nguzo kuu ya kweli
mighty cliff of truth, nguzo kuu ya kweli
hututoa kwenye machimbo ya dunia,
itatutoa kwenye
machimbo ya dunia na kutuweka katika karakana ya Mungu,
majimbo ya dunia na kutuleta katika karakana ya Mungu,
ambapo ni lazima tunyenyekee ili kukatakatwa na kupigwa mraba na kung'arishwa kama tungefaa kwa ajili ya jengo la mbinguni,
ndiyo, ndiyo, na kulainishwa, ili tufae kwa ajili ya jengo la mbingu, la mbinguni, ili tuunganike na Yesu, tuunganike na Yerusalemu mpya, tutawale.
la mbinguni mpya.
Haya, tuko pamoja? Kwa hiyo ufalme wa Yesu umeeleweka ya kwamba ufalme wa Mungu unaitwa ufalme wa milele. Yesu peke yake si ufalme. Kwa hiyo wakati watu wanasema ati jiwe maana yake ni Yesu peke yake, hiyo ni uongo. Hata Biblia yenyewe hapo Danieli 2:44 huko chini ikizungumzia hilo jiwe, nasema Mungu atasimamisha ufalme wake. Kwani Yesu ni ufalme peke yake? Hapana, ufalme lazima uwe na mfalme ambaye ni Yesu, ambaye pia ni jiwe. Ufalme lazima uwe na capital city ambayo ni Yerusalemu. Hiyo Yerusalemu pia ni jiwe.
Ni jiwe.
Ufalme lazima uwe na watu wa Mungu. Ufalme lazima uwe na subjects watakaotawala pamoja na Yesu, ambao pia wamefananishwa na mawe, alafu eneo la kutawala mbingu na hii na nchi. Fungu la mwisho, fungu la mwisho, Danieli 7, Danieli 7:27.
Danieli 7:27 inasema hivi, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme
Haya, nipe habari, twende. Ukiangalia 26 unaona kuna ufalme unaangamizwa, si ndio?
na
Alafu teremka 27 inasema na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote.
chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu, Watu wa watakatifu wake aliye juu.
Ati nani watapewa? Watakatifu wa Mungu. Hapa ndipo penye subira watakatifu wa Mungu. Hawa wazishikao amri za Mungu Na imani ya Yesu. Ufunuo 17:12, maandiko yanasema wale zile pembe 10 nilizoziona ni wafalme 10. Hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka muda wa saa moja pamoja na yule mnyama, pamoja na yule mnyama. Hawa wako na shauri moja, nao wampa yule mnyama uwezo wao na mamlaka yao, nao watafanya vita na mwana kondoo ambaye ni Yesu, na mwana kondoo atawashinda, kwa kuwa ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nao walio pamoja naye. Kumbe Yesu hatakuwa peke yake, nao walio pamoja naye, nao walio pamoja naye ndio walioitwa
wateule na waaminifu.
wateule Na waaminifu. Hatua ngapi?
Hatua tatu.
Ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Kwanza wameitwa na ujumbe wa malaika wa kwanza kujiunga na ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu na watunze amri za Mungu. Kweli? Ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza, wakijua kwamba saa ya hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Kisha wanateuliwa, wanatengwa na Babeli ambayo imeanguka, umeanguka, umeanguka.
Babeli.
Wanaachana mawazo ya Babeli, wanatengwa na tabia za Babeli, wanajitenga na Babeli, wanateuliwa na Mungu, wanatengwa na Babeli kama watakubali kujitenga nayo. Wakikubali kujitenga na Babeli, Mungu anakuteua na kutenga na Babeli, wanateuliwa. Alafu baada ya kujitenga na Babeli, kuna hatua yako, unaambiwa uwe mwaminifu. Na wakawa waaminifu. Maandiko yanasema tu waaminifu hata kufa. Kwa hiyo Mungu anatutazamia, maana Mungu ametuita tukajiunga na ibada ya Sabato, ametuteua, ametutenga na Babeli. Tunahitaji kuwa waaminifu, watu wa Mungu, tusije baadaye tukakosa kuwa waaminifu tukajiunga na ibada ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ombi langu mchana wa leo ni ya kwamba mimi na wewe tusije tukaacha amri takatifu ya Bwana tukarudi hapa kukaa matopeni. Tusije tukachukua tabia za ulimwengu tukarudi matopeni. Tusije tukaunganika na dunia. Tusije tukaunganika na serikali za dunia. Tusije tukaunganika na madhehebu yaliyoasi tukarudi kukaa matopeni. Tusimame katika haki na ukweli, tukubali tulipoitwa tunahitaji kuteuliwa na kutengwa na Babeli, kutengwa na dunia na kusimamia haki na ukweli. Baadaye kila mmoja wetu awe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema ndani ya moyo wako, Bwana, ningependa unisaidie kuwa mwaminifu kipindi cha duniani unapoendelea kuniteua. Kama ni ombi lako, simama tuombe. Basi kwa heshima na taadhima kubwa, baada ya kusimama, ninawasihi kwa unyenyekevu mkubwa tupige magoti mbele za Mungu, tumsihi atusaidie ili kwamba tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa waaminifu. Tunaomba. Mpaka Mungu atusaidie tujitenge na dunia. Dunia ikivaa vibaya, hatuwezi kuvaa vibaya. Watu wa dunia wakishuka nywele, sisi tuna lazima tuachane na kushuka mambo ya kushuka nywele na tuache hata kushuka watoto wetu, maana Mungu amekataa. Na hata Mungu hajasema tushuke hata nywele zetu. Ndio tunaweza amua kwamba Mungu amesema tushuke nywele, tukafikiria ni zile za kuongezea. Hata zetu Mungu amekataa. Lazima tuachane na tabia ambazo ni za kidunia. Tuachane na chuki, tuwe na upendo kati yetu na tupende hata ndugu zetu. Lazima tuachane na uongo, tuachane na wizi, tuachane na tabia zote ambazo zinajulikana za dunia, kisha tujiunge upande wa Mungu na tusimame na Mungu. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi hata katika mafundisho. Asante kwa ajili ya kuwa na watu wako, kwa ajili ya kuwasaidia kuelewa. Hata nami unaponisaidia kuelewa pia. Bwana, nakuomba ili kwamba uwe pamoja na kila mmoja wetu, tusaidie ili kwamba neno lako ambalo tumelisikia na kulielewa litusaidie katika maisha haya na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako, ufalme wa milele. Bwana, tungependa kuwa sehemu ya ufalme ule. Bwana, tusaidie. Neema yako itoshe kila mmoja. Bwana, kutana na hitaji la kila mmoja wetu, tuondolee udhaifu kila mmoja, udhaifu tulio nao. Na zaidi mno Bwana, tuandae kwa ajili ya matukio yaliyo mbele yetu na kwa ajili ya vita za mwisho duniani na kwa ajili ya kulaki mawinguni Yesu.
Bariki wazee wote, bariki washiriki wote, bariki viongozi wote wa kanisa hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunapoendeleza kazi yako tumecha duniani, Bwana tutumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tuweze kuwafikia wengi walio katika giza, tuwalete katika nuru yako ya ajabu. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana bariki, neema ya Yesu atosha.